Tukusikia we mwenyewe sasa Magoma, una shida na viongozi wa Yanga ambao wako madarakani chini ya Rais Engineer Hersi, ama shida iko wapi?
Sina shida na uongozi uliopo madarakani na uwafiki kwa 90%. Na shida ya katiba. Shida yangu ni katiba tu. Watu wote tuende katika mstari mmoja. Hakuna kitu ambacho mimi kimenigonga sana kwa kuto kuwashirikisha wanachama wote katika mikutano, kutokuwa na mwenyekiti wa klabu ambaye ndiyo atakayelinda maslahi ya wanachama wa Yanga Afrika. Sina shida na injinia, bado ni kijana wetu, sawa eh? Ni kiongozi hodari, shupavu. Nia ya kutupeleka inaonekana kwamba ana nia mzuri kutupeleka huko anapotaka, lakini anakosea. Mguu wake anayonyanyua wa kushoto unatakiwa na wa kulia unyanyuke, yeye anakwenda na wa kushoto tu peke yake. Hawezi kutuacha sisi katika msafara wa maendeleo.
Lakini Magoma, mbona unaonekana kama ni wewe peke yako? Watu wengine wametulia na kila jambo linakwenda vizuri Young African.
Mimi wala siharibu jambo hapo. Sitaki jambo lipinde. Kwani hiyo kama umeona hiyo hukumu imetoka mwaka gani? Ina muda gani hiyo hukumu? Wewe ulivyoipitia. Kwa nini si watevu mwaka jana? Kama mimi nilikuwa na nia mbaya, kwa nini mimi sichukue kaenda kwa tevu? Kwa nini? Mimi mtu mzima, niko timamu kiakili, naelewa ninachokifanya. Ikifika wakati talifanya hilo linalotakiwa. Na kulifanya kwake halina kutumia nguvu. Tunakaa chini, rekebisha hiki, rekebisha hiki, basi tumemaliza.